Hivi kwa mfano ametokea mtu anakuambia kwamba akupatie milioni 10 limradi uweze kuzaa mtoto, alafu huyo mtoto umpatie yeye, unaweza kukubali au utakataa? Yaani ubebe mimba kwa miezi 9 na ujifungue mtoto, ukijifungua mtoto umpatie yeye, alafu anakupatia milioni 10. Je, unaweza kukataa ama ukakubali? Ndio kitu ambacho kimemkuta huyu dada. Huyu bishangazi alimuita kwa sababu ya kuweza kumuomba ile ombi kwamba atampatia milioni 10 huyu dada aweze kubeba mimba, alafu then akijifungua mtoto atampatia huyu bishangazi. Na huyu bishangazi anakwenda kwa jina la Madam Maya, utoka uamini, ana miaka 45, lakini hana mume wala mtoto wala mchumba wala hajawahi kuolewa, kwamba labda alipewa taraka, na wala hajawahi kubeba mimba. Amekuwa akijaribu kweli kutafuta mtoto, lakini hutoka uamini. Limekuwa ni kama pigo kwenye maisha yake. Kila juhudi ambazo anazionyesha zimekuwa hazizai matunda. Kwa maana mpaka amefikia miaka 45 hana mtoto kabisa. Hilo lilimuuma, na ndio maana alimtafuta huyu dada aweze kumsaidia kwenye hilo, kwa sababu hataki kufa akiwa na aibu. Maana ni tajiri, ana mali nyingi, ana pesa za kutosha, lakini hana mtu ambaye anaweza kurithi mali zake. Huyu dada hutoka uamini, ilibidi aweze kulipa muda ili swala aweze kulipatia ubongo wake. Alikaa akifikiria kweli, hivi ni kweli anipatie milioni 10 alafu nimuuzie mtoto? Yaani mimi niwe na mtoto, aso mtoto nitazana nani? Ni mwanaume gani ambaye atanipatia mimba mpaka nizae huyo mtoto? Mbona kama ni wakati mgumu kweli napewa. Bidada alikuwa akiwaza mambo mengi kweli, lakini no way, kwa sababu ni maskini, hana namna, hawezi kulikataa hili jambo. Na kwa upande wa pili tunakutana na huyu mshikaji. Huyu mshikaji ana mpenzi wake, lakini cha ajabu ni kwamba mpenzi wake kaletwa nyumbani na mwanaume, alafu huyu mwanaume kamkumbatia vibaya mno. Makumbato ni kama yote. Mwamba alikuwa anajisikia vibaya, na ni kwa sababu hana pesa, hana maisha mazuri, na ndio maana mchumba wake amekuwa akimfanyia vitendo vya ovyo. Alitimba akiwa na furaha kubwa. Mshikaji akanamuuliza ni nani ambaye amekuleta, lakini bidada majibu yake yamekuwa ni ya ovyo kweli. Kwa muite rafiki mtu ambaye anakukumbatia na kukuleta nyumbani, hivi kweli huyu ni mwanamke wa namna gani? Mpaka lini utanifanyia hivi? Ni kwa sababu nakupenda, si ndio? Umesahau kwamba mimi na wewe ni wachumba. Wachumba ni wale ambao wamevishana pete, lakini mimi na wewe lolote linaweza likatokea. Alafu inabidi uwe na adabu bana. Huwezi ukamfokea mwanamke ambaye haumhudumii. Haunihudumii, unaanzaje kunifokea? Unamfokeaje mwanamke ambaye humhudumii? Kitu gani ambacho ushawahi kunifanyia kwenye maisha yako? Kipi ambacho ushafanya kwangu? Labda tuone ndio kikubwa ambacho kinafanya mpaka unanifokea mimi. Wewe ni mwanaume suruali tu. Una lolote ambalo linaweza likafanya uweze kunipandishia sauti? Wewe inabidi tu uwe mpole tu. Pumbavu nini? Alafu bidada akaenda kubadilisha zake nguo. Mshikaji alijisikia vibaya. Ni mwanamke ambaye anampenda, eti kwa sababu hana buga. Maisha yake ni maisha magumu kidogo. Yaani pangu pakavu tia mchuzi, daga mchele nini, daga kaju nini, umo umo. Basi bana, leo mshikaji kaitwa na Ubi Shangazi. Kama utamkumbuka ni Madam Maya, kamkaribisha mwamba mpaka nyumbani kwake. Kama kawaida, kwa kuwa alimtongoza yule bidada ambaye anaitwa Amara na akamuomba kwamba aweze kumzalia mtoto, basi hutoka uamini. Alikuja kumtongoza na huyo mshikaji kwamba inabidi aweze kumtia mimba yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara, na alimwahidi mwamba kwamba atampatia shilingi milioni 5. Yaani kwamba hawa anapoalipa inamaanisha kwamba mtoto atakayezaliwa hawahusu kabisa, na atakuwa ni mtoto wake peke yake na atamlea yeye mwenyewe. Na huyo mtoto akikua atakuwa akiamini kwamba huyu ndo mama yake, na pia mother ataweza kumwambia mtoto wake kwamba babake alishapoteza maisha. Ndio ilikuwa plani yake. Alikuwa akimuomba mshikaji aweze kumsaidia kwa hilo, na taslim milioni 5 ataweza kupatiwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nedu. Huyu mwamba jina lake kabisa anakwenda kwa jina la Nedu. So Bishangazi alikuwa akimuomba hilo. Unadhani mshikaji atagoma? Alikuja kumsimulia kila kitu demu wake. Safi, mimi nilijua tu wewe ni mwanamume ambaye una kismati. He, usiniambie kwamba unakubali. Ndio, kwa nini nikatae sasa? Naanzaje kukataa? Nenda bana kadinye mwanamke huko tupate pesa hizo bana. Pesa ndo kila kitu. Wewe mwanaume gani wewe? Yaani uko radhi kabisa nikanjunje mwanamke mwingine? Ya kanjunje, shida iko wapi? Kwamba hujawahi kunichiti? Yaani kwamba tangu tumeanza mahusiano hujawahi kunichiti? Labda hujawahi kunichiti, ila mimi kiukweli huwaga nakuchiti sana tu. Yaani mimi nakuchiti vibaya mno. Kwa hiyo wala usijali. Nenda tukachiti kamjunje tena kamkamie huyo demu. Shida kana demu gani huyu? Basi mwamba alikuja mpaka kwa Bishangazi na akamwambia kwamba amekubaliana na lile ombi ambalo Bishangazi alikuwa amemwomba. Bishangazi alikuwa happy kinoma noma kwa sababu hatimaye sasa lengo lake linaenda kutimia, na mshikaji alivyokuwa handsome boy anajua akipata walau kitoto cha kiume kitakuwa ni handsome boy kweli. Mwamba akamwambia kuna shida, nitafanya kama ambavyo umeniomba niweze kufanya. Nakushukuru sana kijana. Bishangazi alikuwa akimshukuru mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nedu. Huku kwa bidada alikuwa happy kinoma.
Noma noma, na anakwenda kwa jina la Aigo. Alikuwa happy kinoma noma, tume sasa tumepata hela. Hela ndo kitu ambacho mimi napenda. Money. Baby, kikweli una kismati, una bahati ya hela wewe. Milioni 5 unajua yangu milioni 4, wewe yako 1. Najua nyewe wanaume hamna matumizi mengi. Yaani bidada kesha jipigia bajeti kwamba yeye milioni 4, alafu mshikaji ambaye ndo anaenda kunjunja, anaenda kufanya kazi, eti yeye milioni 1. Mshikaji akamwambia wala usijali baby. Yaani kila kitu ambacho ulikuwa unakihitaji sasa hivi ndo naenda kukufanyia. Unajua mimi nakupenda. Sema sina pesa. Nakuelewa, nakuelewa sana. Najua wewe huna pesa tu, ila najua unanipenda. Yaani bidada ni kwamba anapenda pesa kuliko chochote. Na huaga anamchiti sana mshikaji sana, sio kidogo. Na ni kwa sababu mshikaji ana pesa, basi mdogo mdogo bidada akawa anavuta shuka. Yaani kukosana na mshikaji yeye ni dakika 0. Yaani ni dakika wapo alipo tayari wameshakosana. Mshikaji akaona huyu binti kazi ninayo. Basi huku upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Nayo siku ya leo ilikuwa ni siku yake ya kuweza kusaini mkataba wa kwamba atazaa mtoto na atamzalia huyu madha. Basi mdogo mdogo akawa anasaini mkataba wake pale. Na akawa anampatia. Huyu ni mwanasheria bana, na ndo amesimama katikati ya mikataba yote ya huyu madha. Basi huyu toka uamini madha akawa anamkumbatia binti, kwa sababu huyu binti kitu ambacho amekiamua kuweza kumsaidia sio kitu kidogo, ijapokuwa anamlipa lakini sio kitu kidogo. Muda si mrefu mshikaji ambaye anaitwa Nedu akawa anatimba, kwa sababu siku ya leo ndo siku ambayo inabidi waweze kunjunjana, siku ya medinyano. Basi mshikaji akawa anawasalimia pale. Madha akamwambia kuna shida mwanangu, unaweza kukaa karibu na mwenzio. Basi mdogo mdogo mshikaji ambaye anaitwa Nedu akawa anakaa karibu na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Na Madha akamwambia Amara, huyu hapa anaitwa Nedu, ndo kijana ambaye inabidi muweze kunjunjana naye. Sawa. Basi bana, muda si mrefu wakili akawa anajichinga zake baada ya kuweza kumaliza kazi zake. Wala msijari, mnaweza mkapanda juu muende mkanjunjane sasa hivi. Yaani tukanjunjane sasa hivi? Ndio, kwani shida iko wapi?
Mimi nikajua hata usiku wa manane.
Hamna. Inabidi mlianzishe sasa hivi usiku wa manane, jioni, asubuhi, nyeni humu tu, humu tu. Kwani kuna tatizo? Kuna shida? Kuna problem aina yote? Basi ngoja mimi niwaachie uwanja. Maybe mnataka muanzie sebleni,
mkamalizie chumbani.
Bidada akimwangalia jamaa limeshiba.
Hili ndo linaenda kunikamia leo.
Na basi bana, ikabidi aweze kuzama chumbani. Bidada anaogopa kinoma noma. Mshikaji ikabidi aweze kuleta story kidogo bana, wasemeshani. Ko leo ndo tunaenda kunjunjana.
Mimi sielewi. Mimi sijawahi, ko sielewi wananjunjana vipi? Sielewi kabisa ko wananjunjana vipi?
Mshikaji akasema ndo hivyo tunanjunjana.
Ko utanivua chupi? Utanivua?
Ndio, lazima nikuvue chupi. Then nikisha kuvua chupi na kuwekea makende.
Makende. Nasikia tu makende kwamba mtu akinjunja na makende ni tamu.
Ya, ni tamu.
Basi tuzime taa, sitaki kuyaona makende. Mama alinikataza kuyaona.
Mama akamwambia usijali, usijali tu mtoto, ngoja nizime taa basi. Si unataka vya giza giza? Ndio, napenda vya giza giza. Basi mshikaji ikabidi aweze kuzima taa bana, na akamwambia mtoto njoo kwa hapa. Hey, mtoto anapenda vya giza giza, hapendi vya mwanga. Anaogopa bana. Na utoka uamini, mwamba alimjunja mdada watu, alimkamua, alimtafuna, alimlamba kitumbua. Ya nini? Humu tu, humu tu. Na utoka uamini, mshikaji alikuwa happy kinoma noma tangu ameanza kulamba vitumbua. Yaani mshikaji tangu ameanza kulamba vitumbua hajawahi lamba kitumbua kitamu kama cha bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Mwamba alikuwa anajilamba tu midomo. Ya, mtoto mtamu yule kitumbua yule. Sema ndo hivyo, mwamba hawezi kumfanya demu wake kwa sababu yupo kazini. Siku nyingine kama kawaida ni minjunjano tu ya gizani,
ni midinyano,
ni kila siku mpaka bidada ambapo atapata mimba. Kila siku ni kunjunjana tu, ni kutafunana, ni kulambana vitumbua. Mshikaji ni anakamua tu, bidada ni miguno tu kwa
wewe. Ah, oh, eh, E, O, O.
Mwamba anamjunja, alimlamba kitumbua. Ya nini? Humu tu, humu tu. Huku bidada anasema huyu kaka analamba kitumbua kama haji kulamba tena.
Sijaionaga mwanaume kama huyu.
Kumbe ndo kulambwa vitumbua kutamu huku, yani unalambwa kitumbua na unapewa milioni 10, japo kwa kubeba mimba ni kazi.
Bidada utoka uamini, kamwaminia mshikaji ambaye anakwenda jina la Nedu, maana mwamba alikuwa ni fundi la kufa mtu. Bidada alifurahia tendo, alifurahia namna ambavyo mshikaji aliweza kumjunja siku ya jana, na sio siku ya jana tu, siku zote ambazo mshikaji alikuwa akimjunja. Na utoka uamini kwamba bidada alifanikiwa kuweza kupata mimba, yani mimba ilizama kwenye tumbo lake. Kama unavyojua, ukipanda boga unavuna boga, na ukipanda minjunjo ni lazima uvune mimba. Yani mshikaji alipanda minjunjo kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara, na Amara akabeba mimba. Huko mshikaji hutoka uamini, yupo na mchumba wake, lakini muda wote anamwaza bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Ni mwanamke ambaye kajikuta amempenda eti. Mwamba kajikuta amempenda bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Na baada ya miezi 7 kuweza kupita, sasa hivi mimba ina miezi 7. Bishangazi alikuwa happy kinoma noma, anaihudumia vile ipasavyo. Hivi ndio inavyotakiwa mwanamume kuweza kumhudumia mwanamke. Bishangazi anafanya vile yawezavyo kwa uwezo wake, anahakikisha kwamba anamhudumia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Na bidada alikuwa happy kinoma noma kwa sababu huyu Bishangazi alikuwa anamhudumia kwa uzuri kweli. Walikuwa wakipiga story na Bishangazi anajisikia happy kwa sababu anajua sio muda mrefu anaenda kupata mtoto. Lakini huko kwa mshikaji na mchumba wake vita ni vikali, ile milioni 5 imeisha. Kwa bidada ni kwamba anamchawia mshikaji kila siku, anamwambia mshikaji ni mpumbavu, ameshindwa hata kupata pesa. Mwamba anamwambia kiukweli wewe ni mwanamke wa namna gani? Yaani pesa zote umemaliza wewe na bado tu unataka pesa zingine. Ndio, mimi ni mwanamke, nahitaji kuhudumiwa. Kama una sasampa pita kushoto, maisha ni pesa. Kama una pesa niache bana. Mama anamwambia jamani, unaenda wapi? Bidada akamwambia mshikaji kama hana pesa, yeye anaenda kwa wanaume ambao wana pesa. Mwamba alijisikia huzuni na siku alikuja kumuona bidada ambaye anakwenda jina la Amara. Huyu ndo mwanamke ambaye mshikaji amejikuta kama vile amempenda baada ya kuweza kulamba kitumbua chake. Nashukuru kwa kuja kuniona. Mwamba kaja kumuona mtoto kike. Ni muda mrefu kweli tangu mshikaji kamtia mimba, hajawahi kuja kumuona. Na leo kaja kumuona na amemletea chakula. Jamani asante. Bidada alikuwa happy kweli baada ya mshikaji kuweza kumletea msosi. Alijisikia furaha kweli, alijisikia happy. Mshikaji akamwambia usiwe na shida, hakuna tatizo lolote, ila kiukweli sitokuwa na muda mwingi wa kuendelea kukaa hapa, mimi ni kuage tu niondoke. Mshikaji akawa anamwaga mtoto kike ambaye anakwenda jina la Amara kwa sababu hakuwa na muda wa kukaa hapa. Basi bana, ni wakati mwingine tunamwona bidada ambaye anaitwa Amara alimfuata bishangazi ambaye anakwenda jina la Madam Maya. Sasa hivi mimba imefikisha kama miezi 8 hivi, kitumbo ni hicho, bado mwezi mmoja tu ajifungue. Akawa anamwambia kiukweli najisikia furaha kweli kwa sababu umebaki mwezi mmoja tu. Lakini bishangazi alikuwa ameganda. Vipi unaangalia nini? Naona unapenda kweli movie za minjunjo za Genius ambazo anatoa kila itwapo leo. Umekodoa macho mwenyewe. Vipi madam, mbona unakuwa hivyo? Bidada mpaka anamgusa, lakini madam hutoka uamini, ni ameganda. Jamani madam hutoka uamini, madam ni wajuzi. Kumbe madam amepoteza maisha bana. Madam usinifanyie hivyo madam.
Mbona utikisiki, mbona utikisiki, mbona utingishiki, mbona uongei?
Hutoka uamini, madam kapoteza maisha. Bidada kapagawa, atafanyaje? Madam kapoteza maisha kabla hata mtoto hajazaliwa. Bidada alichanganyikiwa, alipagawa kwa sababu huyu ndo anamweka mjini, huyu ndo anaitunza mimba yake, huyu ndo kila kitu kwa kipindi hiki. Unadhani bidada atafanyeje? Na Bishangazi amepoteza maisha, amenyosha. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Tafadhali naomba ufanye hivi kwa sababu hii ni channel yangu mpya. Kuna watu wanaulizaga kwamba ni wapi nitapata movie za Genius kila siku mpya mpya. Basi kuanzia leo hapa ndo utakuwa ukipata movie zangu mpya kila itwapo leo. Tafadhali chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa neno subscribe. Bofya hayo maandishi, yatakusaidia uwe ni mtu wa kwanza kupata movie zangu kila itwapo leo. Shabiki ambaye hataki kusubscribe YouTube channel yangu, jamani ya subscribe hapo basi. Na basi bana, bidada alijitahidi kuweza kuita msaada ili mradi yoyote aweze kumsaidia kwa sababu aligundua kwamba Bishangazi alikuwa tayari keshapoteza maisha. Na mazishi yalifanyika bana. Na baada ya mazishi tunaona hawa madingi, hao ndio ndugu zake wawili Madha. Basi mdogo mdogo bidada pamoja na mshikaji wakawa na timba. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Amara na mshikaji anaitwa Nedu. Kutimba ndani wanashangaa wanakutana na ugeni. Hawa ni wakina nani?
Jamani habari zenu na nyinyi ni wakina nani?
Hawa madingi wawili bana Utoka uamini ni kaka zake na yule bishangazi. Kwa hiyo amekuja hapa kwa sababu ya kuja kuchukua mali zote ambazo yule bishangazi alikuwa ameziacha, kwa sababu yule bishangazi alikuwa ni tajiri mkubwa kweli. Udada akasema mimi nilikuwa namzalia mtoto yule mama, hii mimba ni ya kwake, yani hii mimba ni yake, usiongee sana, twende ukakae pale. Utoka uamini kwamba Madingo alimwambia ukakae wapi, ukakae wapi? Jamani, inabidi muweze kumpumzisha kwa sababu huyu kabeba mimba, kambebea mimba yule mama. Tafadhalini tunaombeni mtupokee. Kivipi? Yaani kwamba yule madha kamtia mimba huyu binti, si ndio? Hakuna kitu ambacho mnakiongea mtaeleweka hapa, jichengeni. Utoka uamini kwamba walifukuzwa, hakuna mtu ambaye anahitajika hapa. Huyu dada alifukuzwa pamoja na mshikaji kwa sababu hawa madingi wamekuja kwa sababu ya kusomba mali zote za yule madha. Mshikaji akaona isiwe kesi. Unajua mwamba bana hapendi vurugu, hapendi fujo, ikabidi aweze kumchukua mtoto wa kike na kuweza kumleta maskani kwake. Alimleta magetoni, lakini kama utakumbuka ni kwamba mshikaji ana mchumba wake, sijui nini ambacho kitaendelea. Basi mshikaji akawa anamkaribisha mtoto wa kike walau aweze kukaa ili mradi aweze kupumzika, maana bidada alikuwa amechoka kinoma noma, na kwa sasa hivi bidada hana kwa kwenda zaidi ya kwa huyu mshikaji mwanaume ambaye amemtia mimba. Na mchumbake na mshikaji baada ya kuweza kutimba, hutoka uamini alikuwa ni wa moto kinoma noma. Mshikaji anamwelekeza, lakini bidada hakuna kitu ambacho anakielewa. Huyu malaya wako mtoe sasa hivi, la sivyo nawasha moto tafadhali baby. Jamani, hakuna cha tafadhali, mpumbavu mkubwa wewe. Hakuna kitu ambacho ninakielewa, nitakutembezea mtimbo wa kufa mtu. Mshikaji anamzuia, lakini bidada alikuwa ni wa moto vibaya mno. Kilichoendelea hapo ni vulugu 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 vulugu. Na mshikaji ndo alikuwa akilitetea hilo vurugu, lakini huyu mchumbaki alikuwa ni wa moto vibaya mno. Anachokitaka ni kwamba Amara aweze kujichenga humu ndani. Jamani, kiukweli mimi hata hasina mahusiano na mchumba wako. Hakuna cha kujitetea hapa, niache nikitembezee mtimbo hichi kidemu. Kachukua mto, akahitaji kuweza kumtembezea mtimbo huyu dada. Bidada kapagawa, kakutana na chizi, kakutana na mtu wa Milembe, kakutana na ndugu yake na Ibra. Huyu dada ndo ndugu yake na Ibra. Chizi katoloka Milembe na yeye. Jamani ya Ibra, popote ulipo njoo mchukue mdogo wako huko. Basi mshikaji alifanikiwa kuweza kumtuliza bidada na akawa anampanga. Yule ni binti ambaye nilikuwa nimemtia mimba, tunakumbuka tulikula hela yao. Bibi, tumpe nafasi aweze kukaa hapa. Siwezi kukuelewa, inabidi uelewe bibi, niko chini ya miguu yako, siwezi kuelewa chochote, hakuna chochote ambacho naweza kukuelewa hapa. Yule mama amepoteza maisha, inabidi niweze kumsaidia huyu dada, maana mimi ndo nimemtia mimba. Hakuna kitu ambacho nitakielewa hapa, mpumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe ni kimaskini, alafu unakileta kimaskini chenzako humu ndani. Wewe ni mwanaume wa namna gani? Bidada alikuwa amewasha moto kinoma noma. Sikia nikwambie kitu kimoja, siwezi kuruhusu hichi kibinti ukae nacho peke yako humu ndani. Najua mtaendelea kufanya ujinga ambao mliufanya, najua utaendelea kukinjunja, au unakipenda kuliko mimi unavyonipenda. Bidada utoka uamini ni kwamba licha ya kwamba uaga anamchiti mshikaji, hampendi eti kwa sababu mwamba hana pesa, ni kwamba anampenda bana na ana wivu naye. Ni wakati mwingine tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara, alikuwa amelala zake hapa na mlango ulikuwa ukigongwa, mshikaji kwenda kufungua. Hutoka uamini mchumbaki alikuja na mabegi, kaja kuhamia kabisa nyumbani kwa mshikaji. Nimekuja kuhamia hapa. Kivipi? Kwani kivipi vipi? Kwani kuna shida nikija kuhamia kwa mwanaume wangu? Kuna shida? Kama kuna shida unasema, jamani baby, niko na mwanamke hapa na ana mimba, inabidi tuweze kumstiri. Oh, kwa uko radhi kana kimwanamke kingine? Mimi timu, si ndio? Kwa maana hiyo amelizika na umeenjoy na utamu wake, si ndio? Stulia baby, vipi wewe? Yaani bidada alikuwa ni wa moto vibaya na mpaka mtoto kike akaona hapa zimu limeingia ndani. Bidada usiku ukifika analala kitanda kizima, hakuna mtu kulala hapa. Siwezi kuruhusu mtu chenye mimba kije kilale hapa. Na kuruhusu wewe tu mwanaume wangu. Kwa nini unafanya hivyo baby? Hiyo ni roho mbaya eti. Sio vizuri. Sio vizuri kivipi? Unaanzaje kuishi na wanawake wawili kwenye nyumba moja alafu kisingo? Tafadhali naomba utoke. Mshikaji alikuwa akimwomba bidada atoke, lakini bidada unadhani kuna kitu anachokielewa? Hakuna kitu ambacho anakielewa. Siwezi nikachomoka hapa. Na asubuhi na mapema akawa anatupa nguo za bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Hamuhitaji kabisa Amara hapa ndani. Amara anaingia na baki anashangaa. Nini ambacho kinaendelea tena hapa? Mbona nguo zangu zinatupwa? Ado hujachema mpumbavu mkubwa. Tena ninavyotoa hizi nguo sihitaji uongee. We mpumbavu mkubwa na kitumbo chako hicho unaenda kuzaa jambazi. Yaani unasema kwamba mimi naenda kuzaa jambazi? Nitukane vile wezavyo, lakini sio kumtabilia mabaya mwanangu. Sawa mpumbavu mkubwa wewe, na ukiendelea kufanya hivyo nitakuonesha ukenge, nitakuonesha upande wangu wa pili. Usijaribu kumgusa mwanangu hata siku moja, kwa sababu nitakufanya kitu kibaya mpumbavu. Bidada naye alibidi aweze kumuonesha kwamba yeye ni kenge zaidi yake, yaani yeye ni wa Milembe. Kama huyu ni mdogo wake na Ibra, basi huyu ndo dada yake na Ibra. Yaani unaniongelea mimi hivyo na muongelea kakako Ibra. Yaani unanitukana mimi, si ndio? Wewe na kimimba chako upo nyumbani kwangu kwa mume wangu.
Alafu unaongea vyovyote uwezavyo, si ndio? Bidada akawa anamsonya tu pale. Unanisonya mimi, si ndio? Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe inaonekana hujanijua mimi vizuri. Mimi ni chizi. Mimi ni chizi zaidi yako. Yaani mimi ni chizi zaidi yako. Huwezi ukaniletea ujinga mpumbavu wewe. Bidada akawa anahitaji kuweza kumtembezea mtimbo, aligongwa kiganja.
Mbona kana kiganja kinauma, kimeuma, utaniua.
Bidada alipigwa kiganja heavy, hutoka uamini. Asubuhi na mapema alibeba mizigo yake.
Asije akaniua huyo mpumbavu. Yaani kibao chake kimoja mpaka kichwa kinazunguluka, mimi naondoka.
Bidada ikabidi aweze kujichenga pale kwa sababu kapigwa bonge la mbata. Kabidi aweze kujichenga, mshikaji anamzoom tu. Mwamba akaya kanyaga kwa kweli. Basi bana, kidogo at least amani ilikuwepo kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Wamekuwa huru sasa hivi kwa sababu yule mwanamke amejichenga. Ila bidada alikuwa akimwomba radhi mshikaji kwa sababu yeye ndio chanzo cha yule mchumba wake kuweza kuondoka. Mshikaji akamwambia kuna shida, no problem. Najua mlikuwa mnapendana lakini mimi nimeingilia, naomba unisamehe. Mshikaji akasema hakuna cha kupendana wala nini. Yule alikuwa ni chita wa kufa mtu. Akasema okay, mimi sikupinge, nitasemaje wakati nyinyi ndio mlikuwa wapenzi nyinyi wenyewe. Utoka uamini ni kwamba kwa sasa hivi mshikaji anampenda kweli bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara kwa sababu ni mwanamke mwenye adabu, anajitambua, anajua nini ambacho anakifanya. So mshikaji kwa sasa hivi ameamua kusimama imara na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Pia ni mwanamke ambaye anaenda kuwa mama, anaenda kuwa mama wa mtoto wake. So mshikaji hana budi, inabidi aweze kumzingatia huyu kuliko yule mchumba wake ambaye alikuwa ni chita wa kufa mtu. Kwanza ni chaote, yani kila mtu ambaye akimwona mbele yake anamgawia kitumbua. Yani ukiwa na hela tu anakugawia kitumbua. Hata wewe ambaye unatazama hii picha mwanaume ukiwa na hela anakugawia kitumbua. Kwa hiyo utaniambia tu kama unataka namba yake mimi nitakupa, kugawia kitumbua. Basi bana, stori zilikuwa ni nyingi kweli kati ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nedu pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Walikuwa wakijifariji tu kwa sababu sasa hivi wamekuwa wazazi wenza. Mshikaji anapambana kuweza kumlea mtoto pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Unajua bana, kila mahusiano yanaanza kwa njia zake. Kuna watu wanaanza wakiwa maadui, kuna watu wanaanza kwa kukutana njiani, kwenye basi, yani kila aina ya makutano ndogo anatengeneza mahusiano. Ila kwa wawili imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu wamekutana kwenye biashara ya kuweza kupeana mimba. Basi mshikaji alikuwa akimfariji tu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara, na kabidada kalikuwa happy kina mwanaume, kamepata mwanaume ambaye anajua kukea. Mimba alikuwa anakazingatia kila siku na mimba ilizidi kukua. Kama unavyojua ni kwamba mimba sasa hivi ina miezi 8, yani imebakiza wiki kadhaa tu bidada aweze kujifungua mtoto. Kweli ilikuwa ni furaha kubwa kweli kwa upande wao wawili. Kwa maana hiyo mshikaji muda wote alikuwa akimzingatia mtoto wa kike. Usiku ukifika, Mwamba anambembeleza bidada alale, halali bila mtoto wa kike kulala. Kama una mwanamke ambaye ana mimba, hususan mimba iliyofikia stage kama hii, jaribu kuweza kumliwaza kama mshikaji anavyofanya. Cheki Mwamba anavyomtuliza mtoto wa kike. Na siku ya leo utoka uamini yule wakili alitimba, wakili ambaye alisimama katikati ya mkataba wa wawili pamoja na yule madhi ili mradi waweze kumzalia mtoto. Alikuja kwa lengo moja tu, utoka uamini hiki ambacho utakisikia ni kwamba yule madha kumbe alikuwa akijua siku ambayo atapoteza maisha. Kansa ilikuwa imemla mpaka imemla tena. Alijijua tu kabisa kwamba hawezi kutoboa hata mwezi. Alijua tu kabisa kwamba hawezi kutoboa muda mrefu wa kuishi, na ndio maana aliwaomba wawili waweze kumzalia mtoto, na mali zote aliwakabidhi hao wawili waweze kuzisimamia. Ila mtoto akizaliwa na kukua, basi itabidi waweze kumrithisha hizo mali, kwa sababu mtoto ambaye alikuwa tumboni kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara alikuwa ni mtoto wa kiume. Na pia Martha aliagiza kwamba huyo mtoto wahakikishe kwamba amemuita jina lake Genius. Mshikaji akamwambia hakuna shida, jina la Genius tu, mbona ataitwa
Mama analipenda jina langu yule.
Na bidada kutoka uamini alikuwa akiangalia picha yule Martha na iPhone 17. Bidada sasa hivi maisha safi, ni mtajiri, na alikuwa akimshukuru yule Martha kwa sababu amebadilisha maisha yake. Amebadilisha maisha yake pamoja na maisha ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nedu. Ila bidada alikuwa akilaumu tu kwamba kweli ya Mungu mengi, watu wazuri waga waishi muda mrefu, ila watu wabaya ndio waga wana survive miaka na miaka. Alizidi kumtakia heri huko aendako, aliiomba roho yake iweze kulazwa mahali pema peponi na Mwenyezi Mungu aweze kumbariki huko aliko. Muda si mrefu mshikaji akatimba, akamwona mchumba wake alikuwa akiangalia picha yule Martha. Kwa sasa hivi ni mke na mume, wameoana na wanaishi kwenye lile jumba la kifahari la yule Martha, lakini bila kusahau masharti ni kwamba mtoto akizaliwa inatakiwa uweze kumuita Genius. Wewe analipenda jina langu huyu mama. Na ndo mwisho wa picha yetu, na mimi ni Jini Sauti ya Simba, Jini Sauti ya Ham na Ng'ata.